Songa mbele na Wakili wa Moyo, ambapo katika sehemu yake ya 13 tumeshuhudia jinsi mambo yalivyozidi kuchukua mwelekeo wa kutatanisha, ambapo Mage, binti mrembo mwenye moyo wa huruma, lakini anajikuta kwenye majaribu ya mapenzi na kufanya uamuzi wa kushangaza sana. Ni baada ya Hans, mpenzi wake wa zamani, ambaye tulishuhudia amefanikiwa kutumia nguvu ya maneno na kumbukumbu za zamani kumshawishi Mage kuachana na mipango ya ndoa yake na Colin, kijana mtanashati aliyekuwa amemweka Mage kwenye ndoto za maisha mapya, huku shoga yake Brenda akiwa kwenye vita ya lawama kutoka kwa mama Mage. Hali ya mambo inaonekana kuzidi kuwa ya mvutano. Mama Mage ambaye anaamini kabisa kuwa mkutano wa Brenda na Mage ndiyo chanzo kikuu cha binti yake Mage kubadili mawazo ya kufunga ndoa, lakini Brenda akijua ukweli uliofichwa, tunamwona akiendelea kubeba mzigo wa lawama bila kusema chochote. Kwa upande wa Colin, kijana ambaye bado hajui kinachoendelea, kila kitu kwa upande wake kinaonekana kuwa kawaida kabisa, lakini mwisho wa sehemu ile tuliona Mage akiwa njiani kuelekea nyumbani kwa Colin. Hadi sasa hatujui alichokuwa akiendea kusema au kufanya. Je, ni hatua ya kurekebisha mambo, kuomba msamaha, au ni maamuzi ya mwisho ambayo yanaweza kubadili maisha ya wote? Twende pamoja mimi na wewe katika Wakili wa Moyo, ikiwa ni katika hatua yake ya 14. Katika hatua ya 14 tunaendelea ambapo Mage baada ya kufika kwa kina Colin, wa kwanza kabisa kuonana naye alikuwa ni mama Colin ambaye alimkimbilia na kumpokea Mage. Wow, mkwe wangu. Wow, mama, shikamoo. Marahaba mama. Colin yuko wapi? Yupo chumbani kwake, aliniambia utakuja. Ndiyo mama. Vipi, unaendeleaje? Namshukuru Mungu nipo sawa. Haya mwanangu, kamwone mwenzio, maana alikuwa na kimuhemuhe hasa baada ya kusikia unaumwa. Sawa mama. Mage alielekea chumbani kwa Colin ambako mlango ulikuwa umerudishiwa. Alisukuma bila hodi na kuingia ndani ambako alimkuta Colin akibandika picha kubwa yenye rangi ukutani wakiwa ufukweni kwenye posta tatanishi, huku chini ya ile picha kukiwa na maneno ya rangi nyekundu yalikuwa yakisomeka, asante Mungu kwa kunipa mke mwema, na chini kuliandikwa Margaret, na kupenda zaidi ya kupenda. Mage aliposoma yale maneno na kuiona ile picha, moyo ulimuuma sana na kuangua kilio cha sauti. Colin alishtuka kusikia sauti ya mchumba wake. Alipogeuka alimuona Mage amesimama akiwa ameshika kifua chake. Aliteremka haraka kitandani alipokuwa amepanda kubandika picha ile kubwa na kumfuata alipokuwa amesimama na kumkumbatia Mage kwa kumlazia kifuani. Vipi mpenzi, kipi kinakuliza? Colin, nina mtihani mzito sana moyoni mwangu, lakini najua Mungu atanipa nguvu na nitashinda. Kuna nini? Mbona unanitisha Mage? Kawaida tu. Colin, naomba ujiandae, tuna safari. Kwenda wapi tena? Surprise hiyo. Wow, Colin alisema huku akimkumbatia Mage. Kwa vile alikuwa ametoka kuoga, alibadili nguo na kumuonyesha Mage kuwa yupo tayari kimtoko. Kadhalika Mage alimtaka Colin kuchukua nguo nyepesi za kupumzikia, lakini Colin alipomuuliza safari ya wapi, bado Mage hakumweka wazi. Walichukua begi dogo na kuongozana hadi sebuleni ambapo walimkuta mama Colin akimweleza jambo msichana wa kazi. Alipowaona aliacha na kugeuka, kisha akauliza wanakoelekea. Mage akajibu wanatoka kidogo. Basi mama Colin aliwatakia kila la heri katika safari yao, ila Mage akaeleza kuwa hawatopatikana kwenye simu kwa takriban siku 2 mfululizo, jambo ambalo lilimfanya mama Colin kuuliza kulikoni, lakini Mage hakuweza kuliweka wazi hilo, isipokuwa alichosisitiza kwamba siku hiyo na kesho yake hawangerudi hadi kesho kutwa yake. Basi mama Colin hakuwa na namna isipokuwa kuwatakia kila la heri katika safari yao pamoja na kuwasindikiza kwa macho hadi walipotoka nje ya geti. Baada ya gari kuingia barabarani, Mage alimgeukia Colin aliyekuwa ametulia na kumtaka azime simu yake. Colin aliuliza ni kwa nini iwe vile, na Mage alimjibu kuwa hangependa wasiliane na mtu yeyote yule tofauti na yeye. Colin hakuwa na namna, ilibidi atekeleze maagizo ya mpenziwe, lakini pia kwa maelekezo ya Mage, Colin alichukua simu ya Mage na kuizima pia. Safari iliendelea.
Gari lilielekea barabara ya Kawawa mpaka Mwenge na kukata mtaa wa Viwanda mpaka njia panda ya Kawe. Mage hakukunja, alinyoosha na kutokea Afrikana ambapo alikata kulia kuelekea Tegeta. Hadi hapo Colin hakuhoji chochote. Safari iliendelea, gari lilivuka Tegeta likaingia Boko, likavuka Bunju na kuitafuta Bagamoyo. Ndani ya gari muziki laini uliendelea kunguruma huku kila mtu akiwa kimya kutokana na mwendo wa kasi alikuwa akienda nao Mage. Alisimamisha gari mbele ya hoteli ya Oceanic Bay. Baada ya kusimamisha gari, alimgeukia Colin aliyekuwa ametulia akiuangalia umahiri wake wa kuendesha gari. Nina imani tuna siku mbili ya kila mmoja kumaliza hamu zake kwa mwenzie. Mage mpenzi, siku zote kitamu akiisha hamu, penzi lako kwangu siwezi kulikinai. Mage hakuongeza neno, alimshika mkono na kuongozana naye mpaka mapokezi na kukodi chumba kizuri kwa siku 3. Mage, si umesema tunarudi kesho kutwa? Tatizo nini? Hata tukikaa mwaka kuna mtu anatudai? Hakuna. Baada ya kupata chumba walikwenda chumbani kwao na chumba kilikuwa kizuri sana kwa kweli. Kweli unakionaje hiki chumba? Kizuri sana. Unaonaje fungate yetu tuje tuifanyie huku? Haina shida, tutaangalia muda ukifika. Baada ya kuoga, kwa vile muda ulikuwa umekwenda, walivaa nguo nyepesi na kwenda hotelini kupata chakula cha mchana. Kisha walihamia ufukweni kupata upepo wa bahari, ambapo muda mwingi Colin alikuwa mtu mwenye furaha kuwa karibu na mpenzi wake ambaye ni mkewe mtarajiwa. Lakini Mage alionekana kulazimisha furaha kutokana na siri nzito iliyokuwepo moyoni mwake. Baada ya kutosheka na upepo wa bahari, walirudi ndani na kujilaza kitandani mkao wa mahaba ni nyumba zote za urithi, huku akiangalia television. Colin muda mwingi alijiuliza kwa nini wamezima simu na hakupata jibu. Ilibidi amuulize Mage. Mage, kwa nini tusiwashe simu hata kwa muda? Colin, hizi ni siku zetu ambazo ni muhimu kwetu. Sitaki kusikia chochote masikioni kwangu zaidi ya sauti yako. Haya, nimekuelewa kipenzi. Colin, Mage alimwita mpenzi wake. Niambie kipenzi, hivi mfano uwe nyumbani kwenu mara mama yangu anakupigia simu kukueleza nimefariki, utafanyaje? Mage, hayo ni maneno gani? Nimesema tupo kwenye furaha, sasa maneno ya kifo yanafuata nini huku? Najua hapa sio sehemu yake, lakini naomba unijibu. Kwa kweli nitachanganyikiwa, naweza hata kufa. Hivi mpendaye akifa kuna sababu ya kuchanganyikiwa ikiwa baada ya mazishi yake kuna wengine wapo pengine zaidi ya yule aliyeondoka? Ni kweli, lakini kinachomtesa mtu ni mazoea, si uzuri wa sura wala umbile la mtu. Kwa mfano mimi nikisema sikupendi utafanyaje? Nitafanyaje sana wewe umeamua? Hutaumia? Nitaumia, lakini nitafanya nini sasa? Lakini naamini mimi na wewe tunapendana, hakiwezi kutokea kitu kama hicho. Mage alibadili mazungumzo kwa kumshika mkono Colin na kuelekea naye bafuni kwa ajili ya kuoga. Waliingia kwenye jakuzi na kuoshana, kisha walirudi kitandani kuburudishana mioyo yao. Mage alimpa penzi Colin, penzi shatashata ambalo lilimrusha akili yake, ambapo naye alijibu mashambulizi, kitu kilichofanya Mage aangue kilio na kumshtua mpenzi wake. Vipi mpenzi, mbona unalia? Colin, sina jinsi, lazima iwe hivyo. Iwe hivyo nini sasa? Utajua tu, hata usijali. Mage alimvamia Colin na kuendelea kustarehe bila kuliweka wazi lililokuwa likimliza. Alijitahidi kurudi katika hali yake ya kawaida ya uchangamfu na kumfanya Colin asahau kitendawili chake. Walikaa kwenye hoteli ile kwa siku mbili huku wakiongozana kama kombikombi, huku kila mmoja akijua watu wale wanapendana mapenzi ya dhati. Siku iliyofuata majira ya mchana, baada ya kupata chakula, walipumzika kwa muda kabla ya kurudi mjini. Mage akiwa amejilaza pembeni ya Colin alinyanyuka na kumgeukia mpenzi wake na kumuita Colin. Na mpenzi, hivi unajua kwa nini toka juzi sijakuita mpenzi? Sijajua. Mage alitulia kwa muda akimtazama Colin usoni. Mara machozi yalianza kumtoka huku Colin akizidi kumshangaa mpenzi wake, kwani toka wamefika Bagamoyo ameshindwa kumwelewa. Colin alimuita tena, naam, najua unanipenda sana. Najua kabisa nitakachokueleza kitakushtua na kukuumiza moyo wako sawa na kuupasua bila ganzi kwa kisu butu, lakini ukweli utabakia Pale pale, sina jinsi, nina imani penzi la kweli huwa halitengenezwi na mtu bali muhusika mwenyewe. Ni kweli kabisa. Unajua penzi letu halikuwa la sisi kupendana bali kutengenezewa na wazazi wetu. Najua, lakini tuliponana kila mtu alimpenda mwenzake. Unajua hiari yashinda utumwa? Najua. Nina imani nilikueleza jinsi mapenzi yalivyoniumiza. Ndiyo. Na aliyesababisha nilikueleza pia, si ndio? Ndiyo. Basi napenda kueleza hili ambalo moyo wangu unavuja damu kwa maumivu, kwa vile sikupenda liwe, kwa vile hiari yashinda utumwa, lakini niseme ukweli wa moyo wangu kuwa Colin nilikupenda, lakini Hans nilimpenda zaidi. Hans baada ya kufiwa na mkewe amerudi kwangu na yupo tayari kutimiza ndoto yetu tuliiweka kwa muda mrefu. Mage alimeza mate huku akiendelea kutokwa na machozi, kisha aliendelea kuzungumza kwa sauti ya chini yenye mchanganyiko na kilio. Najua kauli yangu itakuumiza, lakini ndio ukweli wenyewe. Kweli nimeamua kwa hiari na mapenzi yangu nikiwa na akili zangu timamu kuuvunja rasmi uchumba wetu. Kwa hiyo harusi yetu haitakuwepo tena. Penzi tamu tulilopeana kwa siku mbili hizi ndilo la mwisho kabisa, na tukitoka hapa naomba kila mmoja ashike 50 zake. Mage, Colin alimuita kwa sauti ya chini. Abe, unasema kweli au unatania? Nipo serious kabisa Colin, Mage alijibu huku akikaza macho. Hapana, acha utani Mage, unaweza kuniua kwa pressure. Huwezi Colin, wewe ni mwanaume, umeumbwa kukabiliana na matatizo. Kumbuka umenikuta tayari nimeshaanza uhusiano na mtu ambaye ndiye aliyenionyesha dunia ya mapenzi na aliniahidi kunioa. Toka niachane naye sikuwahi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako. Kilichotokea ni kutoelewana, lakini sasa hivi tumeelewana na mipango yetu lazima itimie kama tulivyopanga. Mage, japo Hans ndiye aliyekuonyesha dunia ya mahaba, lakini alikutenda. Mage, nimekukosea nini mpaka uchukue uamuzi mzito na wa kikatili kiasi hicho? Colin aliuliza huku machozi yakimtoka. Hujanikosea kitu, hata mimi nilikupenda sana, lakini siwezi kuishi na wewe kwa kujilazimisha na kufanya kama bodi, lakini injini yawe Hansi. Colin, Hans penda sana, aliniudhi na kuumiza moyo wangu, lakini siku aliponiomba msamaha moyo wangu uyeyuka kama bonge la mafuta kwenye kikaango cha moto. Siwezi kuwa naye kimwili wakati mawazo yangu yote yapo kwa mwanaume mwingine. Narudia tena Colin, naomba ukubaliane na uamuzi wangu wa kuvunja uchumba tukiwa na mioyo safi. Kuachana kwetu tusijenge uadui, tuendelee kuwa marafiki. Kwenye harusi yangu uje na ya kwako pia nitakuja. Mage, uamuzi uliouchukua ni kuupasua moyo wangu bila ganzi. Naomba urudishe moyo wako nyuma, mpenzi wangu. Bora ungeninyang'anya kila kitu katika mwili wangu na kuniachia moyo wako. Ni muhimu kuliko chochote duniani, japo nimekuwa nawe kwa muda mfupi, lakini nimekuzoea sana. Colin, siwezi kuishi mapenzi ya kuigiza. Niache nimpende aliyechaguliwa na moyo wangu. Mage, siwezi kukubali kirahisi namna hiyo. Nasema sikubali lolote na liwe. Nasema huondoki hapa, kama sio nitamwaga damu ya mtu, Colin alisema huku akisimama. Colin, mapenzi sio lazima usababishe nikakasirika na kutoa maamuzi yatakayokuumiza mara mbili. Nasema sikubali, toa uamuzi wowote. Kumbuka nimekutoa kwenye mateso ya kutendwa, leo nikuache uondoke hivi hivi, sikubali. Colin alizidi kuwa mkali. Colin, nasema hivi, kila usemalo la kweli tupu na una haki yoyote ya kufanya, lakini kumbuka penzi halilazimishwi. Nina imani umenielewa. Kuwa mstaarabu, tuachane kwa usalama jamani. Mage alinyanyuka na kumsogelea Colin aliyekuwa ameinama akilia na kumpigapiga mgongoni. Switi, naomba usilie. Mwanaume kaomba kukabiliana na matatizo na hili ni mojawapo ya hayo. Colin alinyanyuka kama mbogo na kumsukuma Mage aliyeanguka chini kwa kibwata. Mwongo na mnafiki mkubwa wewe, unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa alafu nasema eti switi. Huwezi amini Colin, nakupenda sana japo Hans nampenda zaidi. Nipo tayari kulipa gharama zote za maandalizi ya harusi yetu, pia hata kulipa gharama zozote ili kuhakikisha nao unakuwa na mke atakayeziba pengo langu. Mage pamoja na kusukumwa hakukasirika, aliamka pale chini alipoanguka. Colin hakumpa neno lolote zaidi ya kuinama huku akilia. Mage alimshika mkono na kumnyanyua, alimtazama kwa Macho yaliyojaa machozi na kusema kwa sauti ya chini, Colin, nisamehe sana, siwezi kuwa mnafiki, mapenzi nayajua, nipe ruksa mpenzi wangu. Nilikuwa huku ili tupate muda wa kulizungumza hili, sikutaka tulizungumze juu juu. Nakupenda sana, lakini sitaki nikutese kwa kunyanyasa kimapenzi, kwa vile mapenzi nayajua yanavyoumiza. Colin alitulia huku akimtazama Mage aliyekuwa akitia huruma. Alijiona mjinga kulazimisha mapenzi. Alikohoa kidogo na kusema, samahani. Sawa, nimekuelewa. Nashukuru. Kuna la zaidi? Colin alimuuliza Mage. Hakuna. Basi tuondoke. Walichukua vitu vyao na kuelekea nje kwenye gari ili warudi mjini. Leo tunarudi kwa upande wa Sesi ambaye baada ya kutoka tuition alisimama chini ya mti kuagana na shoga yake huku akijikumbusha baadhi ya mada walizopewa wakasome nyumbani. Alikuwa amepiga hatua kubwa sana katika kusoma na kuandika hata kuzungumza lugha ya Kiingereza baada ya kusoma kwa uchungu mkubwa sana. Siku zote aliamini kumkosa Colin kulitokana na kukosa elimu, na kwake umaskini hakuuona kama sababu kama angekuwa na elimu yake ambayo hata mama Colin angeiheshimu. Toka aanze kusoma alionekana ndiye mwanafunzi aliyetaka kujua lugha, kuisoma, kuiandika na kuizungumza kwa bidii kubwa. Japokuwa hakukijua sana Kiingereza, lakini aliweza kumsikia mtu na kumweleza hata kumjibu mawili matatu, jambo ambalo lilimpa kiburi cha kuzungumza muda wote. Hata alipokosea hakujisikia vibaya kwa vile alielekezwa. Baada ya kujadiliana na shoga yake, alisogea mbele kuelekea njia ya kwao, japo palikuwa mbali kidogo, lakini hakujali umbali ule kutembea kwa miguu kwa vile alikuwa akitafuta kitu. Siku zote aliingia darasa la mchana kwa vile asubuhi alikuwa akienda kwenye biashara zake. Ada ya mwanzo alitumia fedha aliyoachiwa na Colin siku alipompeleka kwao na kuwaacha kwenye mataa kwa ahadi tamu ya kuyabadili maisha yao. Alikumbatia daftari lake na kutembea taratibu kukifuata kichochoro cha kuingilia njia ya mkato. Aliangalia saa yake ilimuonyesha ni saa 11:30 jioni. Alishtushwa na sauti ya gari aina ya Prado jeupe new model iliyosimama nyuma yake. Alipogeuka aliona msichana akiteremka kwenye gari huku akibwata kwa sauti kuonesha anazozana na mtu ndani ya gari. Alipomwangalia aligundua ni Mage, mwanamke aliyezima ndoto zake za kuwa mke wa Colin. Alisimama nyuma ya mti kumwangalia. Alimuona akisema kwa sauti, wewe ni mtu gani unayelazimisha mapenzi? Nimekueleza ni nani ninayempenda, hutaki kunielewa. Naomba teremka kwenye gari langu, siwezi kutembea na mtu asiyeelewa. Sasa hiyo elimu uliyosoma inakusaidia nini ikiwa hutambui nini maana ya upendo? Nasema teremka, la sivyo nitakuachia gari niondoke zangu. Baada ya muda Sesi alishtuka kumwona mwanaume aliyekuwa akiambiwa vile ni Colin. Baada ya kuteremka kwenye gari kinyonge, alisogea pembeni na kusimama bila kujua nyuma yake yupo Sesi. Sesi roho ilimuuma sana kuona mtu ampendaye akidhalilishwa vile. Colin alionekana machozi yakimtoka, kitu kilichozidi kuumiza moyo wake na kushangaa watu ambao muda si mrefu alitegemea kufunga ndoa, lakini ajabu mwanamke kutoa maneno makali kama yale ya kumdhalilisha mumewe mtarajiwa. Alitulia aione sinema ile inaishaje kwa kujificha nyuma ya mti ili wasimjue, na baada ya muda alisikia sauti ya Colin. Mage, pamoja nayo lakini kumbuka tumepanga nini mimi na wewe katika maisha yetu. Hainihusu, nimekwambia mapenzi sio lazima. Ni nani nimpendaye wewe? Nikuepuke wapi sasa jamani? Mage, Mage, jina langu kwa Mage alisema huku akielekea kwenye gari ili aondoke na kumwacha Colin aliyekuwa bado amesimama akilia. Kitendo kile kilimuumiza sana Sesi na bila kujitambua alitoka nyuma ya mti na kwenda kumvamia Mage kwa nyuma na kuzivuta nywele zake na kuanza kumshushia kipigo. Colin alishtuka kumwona Sesi eneo lile na kujiuliza ametokea wapi. Ilibidi amwahi kumtoa juu ya Mage aliyekuwa akipiga kelele za maumivu. Sesi, mwache, hawezi kukudhalilisha kiasi hicho, kama malaya yake apeleke mbele huko, Sesi alisema huku akitwetwa kwa hasira akitaka kujitoa mikononi mwa Colin ili akamfunze adabu Mage. Colin, have you sent this bastard to come and attack me? Akimaanisha Colin, umemtuma chokola huyu aje anipige. Mage alibadili lugha na kusema huku akisikilizia maumivu.
No baby, I'm also surprised as to where she came from, akimaanisha hapana mpenzi, hata mimi nashangaa sijui katokea wapi. Colin alijitetea. Colin, what type of a man who forces to be loved? What's wrong with you? Let her go. Akimaanisha Colin, wewe ni mwanaume gani? Unang'ang'aniza mapenzi, una kasoro gani? Mwache aende. Cecy safari hii naye alivunja ukimya na kufanya Colin abakie mdomo wazi. Colin, thank you. Stay with that bastard whom you sent to beat me. Akimaanisha Colin, asante, baki na huyo chokoraa uliyemtuma kunipiga. Mage alisema huku akielekea kwenye gari. Colin aliyekuwa amemshika Cecy ili asiendelee kumwadhibu Mage alimwachia na kumfuata Mage kumwomba msamaha. Please Mage, excuse me, don't be so cruel to me. Tafadhali Mage, rudisha moyo nyuma, usinifanyie ukatili huo. Alipopiga hatua ili amfuate Mage kwenye gari, Cecy alimfuata na kumzuia kwenda kuomba msamaha. Colin, Colin, why do you cling to her? How good is her? Do you love her for her riches or behavior? Akimaanisha Colin, Colin, unamng'ang'ania ana sifa gani? Unampendea utajiri au tabia? Colin alijitahidi kujitoa mikononi mwa Cecy lakini alikamatwa madhubuti. Wakati huo Mage alikuwa ameingia kwenye gari na kutupa nje begi la Colin na kuondoa gari kwa kasi na kumwacha Colin akilisindikiza kwa macho. Baada ya gari kupotea machoni, alitulia huku machozi yakiziba macho. Cecy roho ilimuuma sana kuona mtu ampendaye akitokwa machozi kwa ajili ya kulilia penzi lisilokuwepo. Colin, mbegu ya penzi humea kwenye moyo wenye rutuba ya mapenzi. Kwa nini unalazimisha kupanda mbegu yako kwenye mawe? Kwa nini unakuwa kenge asiyetaka kuelewa? Mshukuru Mungu, msichana wa watu amekuwa mkweli mapema. Cecy alisema kwa sauti ya kilio iliyomshtua Colin na kurudisha macho kwake. Pamoja na yote yaliyomtokea, alishangazwa na ujasiri wa Cecy, msichana aliyeonyesha kuumizwa na kitendo cha kudhalilishwa na Mage. Lakini kingine ni uwezo wa kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha mkubwa, pia kuonekana binti mwenye mvuto kutokana na mavazi na muonekano. Lakini kingine ni uwezo wa kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha mkubwa, pia kuonekana binti mwenye mvuto kutokana na mavazi na muonekano. Mtoto suratil mahabbatil dunia zandatul makafura tutusa majurula walau kana mutabarrala. Basi Colin akamuita Cecy kwa upole. Cecy, abe, kwanza samahani. Samahani ya nini sasa Colin? Hatimaye kile kilichokuwa kikiwasha moto wa sintofahamu kimetimia. Mage amemaliza kila shaka na matumaini ya Colin kwa kumchana waziwazi kuwa hataki tena ndoa naye. Maneno yake mazito yameacha majeraha ya moyo si tu kwa Colin bali pia kwa Cecy ambaye alishuhudia kila tukio kwa macho ya huzuni. Tumeshuhudia Colin akifukuzwa kwenye gari huku begi lake likitupwa kama ishara ya mwisho wa uhusiano wake na Mage. Colin akiwa amejeruhiwa moyoni, anapata faraja ya muda kutoka kwa Cecy anayejitahidi kumliwaza licha ya machungu aliyoyashuhudia. Lakini kisha jambo la kushangaza linatokea. Colin anaomba msamaha kwa Cecy. Hili linatuacha na maswali mengi. Kwa nini Colin anaomba msamaha? Kuna siri gani inayofichwa kati ya wawili hawa? Na je, Mage na Hans ambao kwa sasa wanaonekana kurudi karibu zaidi, wamejipanga vipi kwa hatima yao? Ni kweli Mage ameweka maisha yake yote mikononi mwa Hans au kuna dhamira nyingine ya siri? Yote haya na zaidi tutayafahamu kwenye Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 15. Usikose, maana hadithi inazidi kupamba moto na majibu yote ya maswali yako yapo mbele yetu. Tukutane tena katika wakati ujao kwenye hii Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 15.